Anajua sana, na yupo kwenye A list ya comedian wa kule Cheka Tu na anaua sana. This lady is upcoming, anajua sana, she is so kidogo niseme attractive, huwezi amini. She is so good on performing comedy. Yani anajua sana, anaua sana. And this nataka ni tulete kwa vibe, kwa heshima, kwa sababu huyu naye alilipiwa, mgeni rasmi, kuna watu wamelipiwa tiketi kuja huku kuperform. Yeah. So this we are going to show guys kwamba tunaweza sana. Sawa? Kwa hiyo nataka vibe, sawa? Nataka tupe vibe. Tupe vibe, tupe vibe, tupe vibe. Makofi mengi. Makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi kwa VEE MAOKOTO.
Chupa.
Pablo.
Ukigusa biti nashtuka, napanda mizuka na kichwani shapiga chupa, lazima irudiwe sababu nataka tena.
Ah. Wewe. Mama, mama. Hey. Ah.
Hili noma noma limemkuna kwenye mtima.
Mambo vipi? Ah, sijaitwa kistaa, sijalizika.
Kwa kwe.
Hosti, nataka uniite nikija hapa, yani nichafuke, unajua?
Ehe. Ehe. Sasa ai achafuke.
Yani watu wajue, yes, nimekuja Morogoro, mimi nimetoka Dar. Yani nataka watu wajue kwamba mimi nimekuja, mnanifahamu. Wewe dada mwenye kofia unatupa huko. Unasikia? Wewe miwani unavua unarusha. Wewe mwenye hijabu unavua. Yani mnachanganyikiwa. Mimi
Mwenye hela unatupia kwangu.
nataka vibe, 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 vibe.
Yeah, vibe, tupe vibe, tupe vibe, tupe vibe. Jamani, yeah, of course, yeah, sawa. Portable, is it okay?
Cheza muni mwite yule aje akati
Tulia, tulia dia. Yeah, mkisikia wembamba wa reli treni inapita ndio hii hapo. Now, tume vibe. Are you ready for the show? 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 Tupige makofi mengi, piga makofi mengi, piga makofi mengi kwa VEE MAOKOTO. Wewe! Yeah, yeah, yeah. Yes, sir.
teme mkono upande shuka macho macho
Mom, yeah. Wewe, chini, chini, yeah. Chini, chini, chini. Mama, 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 mama. We, lazima irudiwe sababu nataka tena.
noma noma limemkuna kwenye mtima.
Hapa DJ. DJ. Hapa ndo alipokosea. Thank you. Tupige makofi mengi VEE MAOKOTO.
Nimekata eti? Ah, kaka kaona tako. We kama hujaliona tako basi, ila mwenzenu kwanza ukiona kama hujaliona nimekatika, ujue umetumia macho ya nyama. Yaani ninapokatika mimi nataka utumie macho ya rohoni. Yaani ufeel unachukua tako lako ndo unaliweka. Mimi si sina. Wewe unamaliza namna hiyo. Jamani. Mmependeza kwanza. Jipigeni makofi. Hey, sasa we kama hujaja na mtoto mkali ndo utaelewa kwamba kuna watu na viatu. Kama umekaa peke yako wewe ni kiatu bro. Ilibidi mje dabo. Na utajuaje kama una pisi kali au una pisi mbovu? Pale ambapo umeenda na pisi yako kwa marafiki zako, ile pisi yako tu inatoka, lazima wana wakuulize, oya mwanetu, chuma hiki umetoa wapi? Jua hapo una pisi kali. Sasa wewe njoo na kulubembe lako libovu, halina sura, halina tako. Kwanza hakuna anayekuuliza. Wewe ndio unaanza kuuliza, eti mnamwonaje shemeji yenu? Na bongo tulivyo wanafiki, hatusemagi direct. Tunakusupport mwana. Utasikia, unadhani siku hizi tunaangalia uzuri basi. Muhimu ana akili ya maisha tu, ishi naye. Safi. Namna hiyo. Jamani, of course mimi ni sio wadanganya, napenda hela. Mimi ni mbovu, mbaya, ila hela. Na napenda wanaume wenye magari. Unajua la kudate na mwanaume mwenye gari, hata kama mbovu, unavyoenda geto anakuficha kwenye gari, atakuona mtu shoga yangu? Hakuoni. Sasa wewe date na wanaume wetu sisi wa Uswahilini. Unaenda geto vizuri, mkishamaliza nakwambia tangulia. Unamwambia kwa nini? Anakwambia wenzako akiniona atanichukulieje? Na hakuna wanawake wanaojiona wamewini maisha kama wanawake wanaodate na mamo na viongozi wa, yani wakubwa wakubwa. Mimi mwenyewe ni date na Monta, ni sio muongo. Shule ni date na Monta. Na katika mambo ambayo hutakiwi kuyafanya ni kunikosea mimi. Kwa sababu utahangaika kote, nitakukamata mahali tu.
Naenda tu kwa Monta namwambia baby, kwenye majina makelele andika Mwajuma Malaizi. Na hakuna mahali tulikuwa tunajifunza uongo jamani kama shuleni kwenye mitihani, hasa mitihani ya Kiswahili. Unafanya mtihani unakutana na swali linakwambia andika barua isiyopungua maneno 200, muandikie mjomba wako aliyoko Ulaya, umjulie hali na umwambie unaendelea vizuri na biashara zako. Tatizo sio kwenye kuandika barua, tatizo linakuja mjomba wangu mimi, mjomba Sudi na Ulaya wapi na wapi. Achana na mjomba Sudi. Nimwambie naendelea vizuri na biashara zangu. Biashara gani? Niko form 1. Na unakuta sasa hata unafanya mtihani, umetanguliza dua zako kwa Mungu, Mungu akusaidie. Mungu naye anasema nimsaidie wa nini huyu mtu ana biashara zake? Anakuacha unafeli. Na hata unajua shuleni kwenye kuna graduate hivi tuna imagination, sijui nani ametufundisha ni kwamba ni lazima tucheze kwaito. Yaani ni lazima tucheze kwaito. DJ niandalie kwaito. Lazima tucheze kwaito kwenye gradu. Sasa hata hiyo kwaito inavyochezwa na watoto wa kishua tofauti na watoto wa Uswahilini. Watoto wa kishua DJ nipe. Au bado? Watoto wa kishua hii sasa wanavyocheza.
Ndifuna wena wedwa.
Shika. Huyo mtoto wa kishua anacheza kwa ustaarabu, hata kuchafuka kwa sababu ana uhakika shati jipya, sketi mpya, kiatu kipya. Utamwambia nini? Hasa watoto wa Uswahilini. Weka goma hilo. Basi. Au unakuta anahangaika zile za hivi. Nini kijana? Unajua pale anakuwa tu sawa afurahi ku graduate, anafurahia hata kutua matatizo. Wewe shati toka form 4, shati ile ile, kiatu kile kile, socks ile ile, yani una mabadiliko. Na hata kwenye graduation zetu sisi unakuta tuna utofauti. Mtoto akishua anapewa iPad, iPhone, unaziona kwa macho. Lakini sisi watoto wa Uswahilini, kwanza unapewa zawadi, alafu unapewa maonyo na makatazo. Ogopa mtu anakupa kitu alafu anakupa maonyo na makatazo. Serious, mimi nilipewa zawadi na mama, ila nikaambiwa usifungulie hapa, utafungulia nyumbani. Si nikajitia kelele nikafungulia. We, viatu vya mjomba Sudi. Bye, thanks guy, nawapenda. VEE Maokoto.
Ila sawa, najua unipendi, mimi sikulazimishi, fanya unachotaka. Bado sauti ndogo, itikia sawa. Ila sawa, nye mnamwita malaya.
Yeah, DJ.